Zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Oh Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Oh Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Oh Yahweh, mimi ninakuabudu. Yahweh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Oh Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu umetukuka na hata umeinuliwa. Nalitukuza jina lako mtakatifu, muumba mbingu na dunia, ni kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Tunapoenda kushiriki neno lako Mfalme, naalika uwepo wako na Roho wako Mtakatifu tuongoze wakati huu Jehova Jireh, tunaposhiriki neno hili, kalitumie kama chombo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba nikinyenyekea Mfalme mbele zako unapofundisha neno hili, Bwana ukaguse mioyo ya watu wako. Nabariki wote wanaonitazama na wanaonisikiliza. Bwana ukanena na mioyo yao, walio kazini, wanaosafiri na hata wote walio kwa nyumba zao, Mfalme, wote na wakabidhi mikononi mwako. Asante Mtakatifu, na hata uhimidiwe. Na bariki neno lako ili Bwana likaweze kuwa la baraka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo Mfalme tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Na karibu sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni ataenda kunena na moyo wako siku ya leo. Basi iwapo ni mara yako ya kwanza kunitazama ama kunisikiliza, basi jina langu ni Apostle Daniel GM ambaye nahudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo na kibali hicho ambao amenipa ili nipate kwa hewani siku ya leo na mwaka kama huu ambao Bwana ametujalia. Basi nataka tuingie kwenye neno la leo siku ya leo Bwana ametujalia. Nataka kuzungumza kuhusu prayer and fasting. Prayer and fasting. Maana ni mwaka ambao unaanza, inategemea vile ambapo mwaka huo utakapo uianzisha, na hivyo utakavyoanzisha Januari hii mwaka itakumalizia hivyo. Kwa hivyo itategemea mwanzo wa mwaka wako. So ndiposa leo nimekuja nikufundishe kuhusu prayer and fasting, maana nilikuwa nimekupatia unabii wa 2026. Basi katika hiyo maombi ndio uweze kuomba, ni vyema nikufundishe. Na kuna wengine wanasema kwamba mimi siwezi fundishwa maombi, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba maombi mtu hufundishwa. Yesu Kristo akawa anafundisha wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba ombeni hivi. Kwa hivyo wale wanafunzi wa Yesu sidhani kwamba wewe ni zaidi ya wao, bali Yesu Kristo aliona ya kwamba ndio wanajua kuomba, lakini kuna mahali ambapo hawajajua. Kwa hivyo akawafundisha jinsi ya kuomba.
Ndiposa nami nimekuja nikufundishe jinsi ya kufunga na kuomba. Unaweza kuwa Yesu umeokoka katika miaka mingi katika kanisa. Unaweza kuwa umeokoka hata kutoka kusaliwa kwako, lakini ukawa hujui kuomba, na ndiposa unaomba lakini ujibiwi. Kwa hivyo tuende pale katika neno la Bwana katika Colossians chapter number 4 verse number 2, ama katika Wakolosai chapter number 4 mstari ule ni wa pili. Nasema, dumini katika sala na mnaposali muwe waangalifu mkimshukuru Mungu. Unasikia hilo neno vile linavyotuambia, na Bwana alibariki neno lake. Nasema ya kwamba dumini, tudumu katika sala. Sala ndio maombi. Kwa hivyo tudumu katika kuomba. Kudumu ni kumaanisha tuishi hapo. Unajua kitu cha kudumu ni kitu cha kuishi. Ukinunua fasi for example kama hili, useeka. Lakini kuna kitu unaweza ukanunua kikadumu muda mrefu sana. Kama shamba ukinunua linadumu, maana hakuna shamba siku linazeeka. So kuna vitu ambao za kudumu. Sasa maombi ukidumu katika maombi mpendwa, haizeeki, haichakai, haifanyi, haina expired date. Uzuri wa maombi ni hiyo. Ndiposa Mungu anasema kupitia neno hili ya kwamba tudumu katika kuomba, na pia tunaposali, tunapoomba tuwe waangalifu. Unajua watu wanaosafiri wale ambao ni madriver wanaweza wakafahamu haya ninayozungumza. Wanakuanga waangalifu barabarani. Ni kwa sababu ya kwamba driver ndiye anakuanga yeye katika barabara ndiye ako sawa, wengine wote wanakuanga ni wazimu. Kwa hivyo ni kazi ya driver kuchunga wanaotembea kwa miguu na walio ndani ya gari. Kwa hivyo lazima awe mwangalifu. Yaani kwa njia nyingine kwamba awe makini. Kwa hivyo naye pia katika maombi Mungu anatuagiza ya kwamba tuweze kuwa waangalifu. Na kuwa waangalifu tumeagizwa ni kwamba tukaweze kuwa na hali ya kushukuru Mungu. Unajua kuna watu ambao huomba lakini hawajipigi maombi yao, kwa sababu katika maombi yao hayananga shukrani. Baba, katika jina la Yesu nafungua baraka zangu, nafungua baraka zangu. Baraka tu ndiye anafunguanga, shida tu ndiye anaombeanga. Hakuna saa anachukua muda wa kushukuru. And that's why you are not answered your prayer. God is not answering your prayer because of one thing: you don't have what we call thanksgiving in your heart. Maana maandiko inasema kwamba tuwe waangalifu tunaposali, tuweze kuwa katika hali ya kushukuru. Nasema muwe waangalifu mkimshukuru Mungu. Sio ukishukuru ndugu yako aliyekusaidia, sio dada yako aliyekusaidia, sio jirani yako aliyekusaidia, sio mama yako aliyekusaidia, sio baba yako aliyekusaidia, sio ndugu yako, bali katika kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. So wapendwa, tunapoomba mwaka huu, kila ambacho tunacho, unajua nilikuwa najaribu kutafakari katika taifa letu la Kenya linahitaji maombi mingi sana. Maana nilikuwa najiuliza Ndindi Nyoro ambaye ni MP, na sio yeye peke yake MP, tuko na ma MP katika Kenya wengi sana, kila county iko na MP. Lakini unapoangalia unakuta ya kwamba Ndindi Nyoro ndiye anatangaza shule ya 500. Hiyo hata nikienda siku moja kazi si nimelipa? Au MP wengine mko wapi? Sasa mnainuka kumuinukia. Mnasema anaipa pesa za walimu, na nyinyi mkiipa mnapelekanga wapi? Nyinyi mkiipa mnapeleka wapi? Nyinyi ama nyinyi ni malaika mko hapo? Yeye yes anaipa. Amelipa shule. Wewe ukiipa unapelekanga wapi? Swali lingine nikawa najiuliza, Rais na Ndindi Nyoro ambaye ni MP, nani anafaa kulipia shule iwe free? Ni rais ama ni Ndindi Nyoro ambaye ni MP?
Yaani anashinda mpaka governor. Na governor ndio president wa county. Kuna president wa nchi hawezi manage kulipa school fees ya watoto. Watoto wanakosa kwenda shule, wamekaa nje kwa sababu ya school fees, wazazi hawawezi waka afford. Lakini rais yako hapo na hawezi angalia apeleke watoto alipie school fees. Lakini MP akilipa school fees, ati pesa za walimu ameipa. Wewe umeipa zako unapeleka wapi? Hii Kenya inahitaji maombi sana. Hii Kenya inahitaji maombi sana. Wengine wakasema tukibaki kwa UDA ndio tutafanya maendeleo. Maendeleo gani unafanya na huwezi lipa school fees? Kibaki yeye alitoa pesa wapi ya kulipa school fees kutoka primary yote mpaka secondary? Yeye Kibaki alitoa wapi pesa ambao wewe rais huwezi pata? Alitoa wapi yeye? Nyinyi MP mko hapo, mnasemanga nyinyi ndio oversight. Oversight yenu ni kazi gani mnafanyanga? Mna oversight nini? Kwa oversight Ndindi Nyoro. Kwa hivyo yule anafanya mazuri mnamuinukianga, yule anafanya mabaya amuinukiangi yeye. Mungu awasaidie sana. Sometimes inauma. This is our country, not your country. It is our country. All of Kenyan. This is our home. Hii si nyumba ya MP ama si MP, si nyumba ya governor ama ya senator, ni nyumba ya Wakenya wote. Aliye rais, asiyekuwa rais, wote ni Wakenya. Na this is our home. We need prayers. Biblia inasema ya kwamba tudumu katika maombi na tuwe na kushukuru. Ndindi Nyoro, Mungu akubariki MP pamoja na Babu Owino. I love you guys. Eli ukataliwe lakini uendelee kutenda mema kuliko upendwe ukitenda mabaya. Aliye na sikio na asikie hiyo. Biblia inasema ya kwamba tudumu katika kuomba na tusisahau katika kumshukuru. So katika mwaka huu tunapokuwa tunamtazamia Mungu atutimizie malengo yetu, malengo ya haja ya mioyo yetu. Kila mmoja saa hii kuna mambo ambao umetazamia Mungu akufanyie. Umeketi chini na ukamwambia Mungu, nataka Mungu nitimizie hii. Lakini katika kuandika kwako, my brother and my sister, maana kila kanisa unakuta kwamba tunapokuwa tunavuka mwaka 31st, tunaambianga watu na tunawashauri kwamba niandikie haja ya moyo wako, kila ambacho unachohitaji Mungu akutimizie mwaka huu. Lakini my question is, wangapi ambao Mungu amewatimizia yale mliyoandika? Unakuta ni namba kidogo sana, namba chache. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuandika hauombangi, wewe unaendanga unaongojea. Kwa hivyo wewe ufanyangi kazi maombi yako, unaongoja tu itimiziwe. Yaani ni kama mtu amependa msichana, anamwambia nataka nikuoe, na hataenda kumwambia tena, amemwachia hapo, hata achilete kwa nyumba. Hiyo haijawahi fanyika chini ya jua. Na sasa umekaa tu hapo unaongojea mwanamke nilimtongoza, wacha sasa achilete kwa nyumba. Utakufa ukiongoja. Lazima ufuatilie. Kwa hivyo katika maombi yako pia lazima uelewe ya kwamba lazima ufuatilie maombi hayo uliandika. Lazima ufuatilie katika kuomba kwako, ufuatilie. Hiyo ndio kufuata, sio kufuata ati unakimbia na miguu, unafuata kwa kutumia maombi ya kwamba kila ambacho ulichotaka kitimiziwe. Lazima ufuate, my brother and my sister, katika kuomba kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema mtu wa Mungu uelewe ya kwamba katika kuomba kwako, hapo ndipo maombi yako yatajibiwa. Bwana asifiwe sana. Hebu tukaende katika neno lake la Mwenyezi Mungu. Nafikiria tunapopelekana unaweza ukaelewa. First Petro ama Peter. First Peter samani. Chapter number 4 verse number 7. First Peter chapter number 4 verse number 7. Biblia inasema, Nasema ya kwamba mwisho wa vitu vyote umekaribia. Kwa hiyo mnapaswa kuwa na utaratibu na kukesha ili muweze kusali. Mwisho wa kila jambo umekaribia. Lakini maandiko yanatushauri nini? Ya kwamba tukaweze kukesha. Tunapaswa kuwa na utaratibu na kukesha ili tuweze kuomba. Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba lazima kuwe na hali ya kwamba utaratibu. Unapofanya mambo yako kuwa na utaratibu ya kwamba mimi nataka niombe kwa ajili ya hiki. Sio kuanza tu kuomba tu bora watu wanaomba. Lazima uwe na utaratibu wa kuomba. Leo angalia leo hii mikesha ilienda wapi? Mikesha ilienda wapi? Nakumbuka wakati wa Mackenzie kulikuwa ni kwamba ukipatikana ukiwa kwa mkesha unasemekana wewe uko na itikadi. Maana kuna siri katika maombi. Na katika hii siri ya maombi ndiposa watu wengi wanafungwanga saa ya maombi. Na shetani ako very very active. Ukiangalia Waislamu, you know me, I love them. Ukiangalia Waislamu hapa juu kana kwanga na karama ka black. Kale karama unafikiria ni kofi amepigwa ama ni rungu. Alama ya kuinama kumwabudu Mungu. Kwa katika kusali. Amesali mpaka alama iko hapa. You Christian, magoti yako iko na alama ya black. Kristo wa Kristiano, magoti yako yako na alama ya black katika kusali kwako. Iko, na kama iko ni ya kupiwa. Kuna alama ambayo inaonyesha wewe unaomba Mkristo. Angalia watu wangani wanaajiri wengine. Wangapi mmeajiri Waislamu? Christian. Wangapi mmeajiri Waislamu? Wachana wale Waislamu wa kujifanya, Waislamu halisi. Wangapi Christian mmeajiri Waislamu? Lakini angalia Waislamu wangapi wameajiri Wakristo? Many. Nimeishi Isiri. Ikifika saa 6 na 45 duka zote zimefungwa. Za Waislamu zote zimefungwa, lakini za Wakristo wako hapo wameng'etia hapo na wanaongojea shilingi 100. Muislamu anangojea milioni 100. Tofauti ni nini? Islamic they love prayer. Na Christian wanachoka na maombi. Na ndio maana wakati wa maombi unakuta Mkristo haendi. Hiyo saa ndiyo ako busy kupika chai. Hiyo saa ndiyo ako busy kuosha nyumba. Hiyo saa ndiyo ako busy sijui kufanya nini. Lakini masaa ya maombi hawaonekanangi kwa ibada. Wanataka tu pastor atangulie, yeye aombe. Wakikuja wakikosa kutimiziwa, pastor ana nyota. Ana nyota, si umpatie nyota. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba mwisho wa vitu vyote umekaribia. Vitu vyote umekaribia. Lakini kile ambacho tunaachwa nacho ni kwamba tukaweze kuwa na utaratibu wa kukesha na kuomba. Hebu imagine mwisho wa ndoa utafika. Mwisho wa magari utafika. Mwisho wa mashamba utafika. Mwisho wa everything utafika. Hata mwisho wa kuwa rais utafika. Mwisho wa kuwa governor utafika, kuwa rais utafika, kuwa MP, kuwa MC. Mwisho wa everything katika this world utafika. Lakini tunaambiwa kwamba tukesha katika kuomba. Kukesha sio rahisi. Kukesha ni mzito. Yesu anaambia wanafunzi, kujeni hapa, tuende huko mlimani. Wanafika mlimani, Yesu anawaambia kaeni hapa na muombe. Yesu anarudi anakuta wameng'orota. Nauliza, na nyinyi hata mwezi mkakesha hata 1 hour mkiomba? Anawaambia amkeni muombe. Wanaenda tena. Yesu anaenda anaomba anaomba, anarudi anakuta wazee wameng'orota hapo. Mara ya tatu Yesu akakuta ai, macho hii imekuwa mzito. Yaani mpaka hata kufunguka ilikuwa inakataa kufunguka. Hivyo ndivyo Wakristo wako.
Wakati wanapoambiwa sasa ni wakati wa kufunga, pastor wako si amekutangazia Januari ni kufunga. Umefunga siku ngapi wewe? Pastor alikwambia? Pastor amekwambia ufunge, wewe umefunga ngapi? Haujafunga, lakini unaongojea pastor akuombee maombi yako ijibiwe. Hapa hatujaambiwa ati pastor akuombee, tumeambiwa uombe. Mimi niombe na wewe uombe, si eti pastor akuombeange. Unajua kwa nini siku hizi uongo mwingi umekuwa hata makanisani? Ni kwa sababu Christian they are very lazy in prayers. Very lazy. Wavivu wa maombi. Sasa anaongojea tu pastor amuombe. Itabidi pastor atumie uongo. Maana hata katika hiyo unataka afunge yeye akuombee, auletangi hata sadaka. Sasa inabidi akudanganya, ukitoa sadaka ndio unajibiwa maombi. Bwana asifiwe sana. Lakini kama Wakristo wangeweza kuamka na wajue umuhimu wa kuomba, ukora ingeisha makanisa. Lakini hutaki kuomba, ila hali unataka maombi ijibiwe. Sijui inajibiwa aje. Yaani ni kama mtoto wako akwambii anachotaka. Uniambie kama utakuwa malaika wewe ujue kenye anataka. Biblia inasema aje? Kabla hamjaomba niliwajibu. Kwa hivyo Mungu anatakanga tu, tayari ametujibu, lakini anataka tuombe. Umuitishe unachohitaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kabla hamjaomba nimewajibu. Kwa hivyo we need to pray. Mpendwa, tujifunze katika kuomba. Ndio pastor ni sawa atakuombea, lakini wewe kuwa na muda wa kuomba, maana Yesu Kristo alipokuwa anaomba wanafunzi wake naye aliwaambia waombe. Kwa hivyo nami nakwambia kwamba tunapowaombea na nyinyi ombeni, ili tuungane katika maombi. Kama sasa hivi tunahitaji tuombee Kenya yetu. Sijui kama naye itasimwa internet wakati wa election kama ya Uganda na Tanzania. Kama hatutaamka tuombe. Lakini tutakapoamka na kuomba, wapendwa, hapo ndipo Mungu ataingilia kati na akajibu kila mmoja wetu maombi yetu. Kuna mambo ambayo Mungu anataka atimize. Sawa, tunahitaji kila mmoja wetu tujibiwe maombi, lakini lazima tukue na katika hali ya kujinyima na kuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu wetu ni yule yule leo na hata milele, habadiliki. Jana, leo na hata milele habadiliki. Hebu tuende James chapter number 5 verse number 13. James. Wakati mwingine ni vizuri tukaelewe hili jambo ya kwamba ni vyema tujifundishe katika hali ya maombi. Lazima tujifundishe katika hali ya maombi, maana tunahitaji Mungu akaweze kututimizia. Bwana asifiwe sana. Na wakati tunapotimiziwa, ni sisi kwanza tujiunganishe na huyu Mungu katika kumuitisha tunachohitaji. Na tunapoomba, naomba unisaidie director hiyo Biblia yako. Lazima tukafahamu ya kwamba katika maombi tunajibiwa kwa maombi, maana hakuna maombi upotea. Maombi yote Mungu huyajibu, lakini nategemea tunayazingatia ama tunakuanga hatuko katika maombi. James chapter number 5 verse number 13 nasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na ombe na moyo wa kuchangamka, na aimbe saburi. Bwana asifiwe. Mtu wa kwenu akipatikana na jambo mbaya, na aombe. Kwa Kwa hivyo kama kuna mtu ambayo unayenipata siku ya leo, unapopatikana na jambo mbaya, for example, ndoa yako kuwa na shida, kukosa mtoto, kukosa school fees, kukosa kazi, kukosa chakula na mengine mengi, you need to pray. Maandiko yanasema ya kwamba na mtu wa kwenu hapa akipatikana na mabaya, na ombe na moyo wa kuchangamka, sio moyo wa kuhuzunika. Najua wengine wanaombanga na moyo wa kuteta, sio moyo wa kuchangamka. Moyo wa kuchangamka ni moyo wa furaha. Mungu anataka tuombe tukiwa na moyo wa furaha. Hebu imagine uko na mtoto, alafu huyo mtoto anakuja kukuomba, "Baba au mami, nipe kitu fulani." Na sasa amenuna, amekondoa macho, ni kama anataka kuua. Wewe unafikiria wewe ukiwa mzazi unachelewa, unaweza ukakuwa mjinga ukamwambia kuja nikupatie. Unachukua kwanza kiboko unatandika huyo mtoto vizuri. Sasa Mungu kwa sababu hawezi kuja na kiboko ya physical, anakuchanga na kiboko ya spiritual. Anatutandika. Kwa sababu ya nini? Tunakuja kwake tukiwa na hasira. Mungu lazima unitimizie. Kama hutanitimizia nitajiua. Naye Mungu anakwambia si ujiue. Kwani si mimi ndio nilikuumba, nitaumba mwingine. Unajua kuna watu ambao wanaenda kwa Mungu kumtisha. Mungu, kama hutajibu mwaka huu, mimi Mungu sitakuabudu. Yaani unafikiria ni wewe tu unafaa uamwabudu Mungu? Mungu ako na watu mabilioni ya watu, trilioni ya watu. Bwana muabudu. Wewe unaongojea hapo kumtishia. Anasema tuombe katika na moyo wa kuchangamka. Kwa hivyo mpendwa, ningependa mwaka huu unapoomba, kama ulikuwa unaomba mwaka jana ukiwa umekasirikia Mungu, sasa anza kufurahia na Mungu. Hata kama hatakujibu, muombe, maana si yeye ndiye anajibu bado. Yaani unajua uzuri wa Mungu ni kwamba akijibu na asipojibu bado atabaki kuwa Mungu. Nisikia jana babu akisema alipenda baba kwa moyo wake wote. Je, do you love your God na moyo wako wote? Akikutendea, asipokutendea. Babu alisema ya kwamba hata kama alikufa bado anampenda. Wewe hata kama Mungu hatajibu, je, bado utampenda? Ama utasema mimi sasa sitaki huyu Mungu tena? Unajua wakati mwingine tunatisianga Mungu sana. Haya Mungu anaangalianga, anajihurumia, anajishindwa. Hawa watu mimi ndio nilizaa kweli? Kwa sababu tunamtisha. That's why Biblia inatuhakikisha ya kwamba, my brother, my sister, tunahakikishwa leo ya kwamba tunapoomba tuwe na moyo wa kuchangamka. Kuwa na moyo wa kuchangamka mbele za Mwenyezi Mungu. Maana Mungu atakujibu. Basi kuwa na ile moyo ambaye ni wa kuchangamka. Namwambia Mungu, wewe ni baba yangu. Mungu nitimizie hii. I remember the time when I was praying because to get a good rate to marry. Nilikuwa naendanga katika mlima. Naomba. Naomba. Namwambia Mungu, mwaka huu Mungu usipite kama hujanipatia mke mchungaji. Mimi usinipatie mke tu, bora ni mke. Nataka mke mchungaji atahubiri Injili. Naenda kwa mlima, nilikuwa na viti, nikachukua hizo viti zote nikapeana. Nikamwambia Mungu, nimepeana hii kama dhabihu. Mi nataka Mungu unipe mke. Na sio mke tu, bora mke, mke mwema. Sitaki kusumbuliwa akili, nisumbuliwe na huduma na nisumbuliwe na mke. Sitaki hiyo. Nataka unipe mke anafaa. Atanisaidia hii kazi yako hii. Na alijibu. Kwa sababu ya nini? Nilifuatilia. Niliomba kutoka January, Mungu alikuja kujibu mwezi, sijui mwezi wa ngapi, ulikuwa mwezi wa 6. Ndio nilikuja kumpata. Namuuliza anikumbushe kama, unajua wamama hawasahau wingi, mwezi yenye tulijuana naye. Kwa sababu ya nini? Nilikuwa ninaomba, lakini nilikuwa nafuatilia. Nilichukua simu yenye nilikuwa naye, na ndio nilikuwa naye na kalikuwa katouch. Nilikuwa na nguo ingine ilikuwa ya ile nguo ya Wanigeria. Nilikuwa napenda hizo vitu sana. Hiyo simu na hiyo nguo. Nilichukua nikabariki pastor mwingine. Nini natafuta? Nataka Mungu anipe mke ninayohitaji. Nilipomkuta nilipata kibali. Mpaka kwao nikakubalika. Bwana asifiwe.
Lakini nilifanya hali ya kufuatilia. Wewe unataka kuolewa na mume mzuri, lakini hutaki kuomba. Wewe unaangalia mwenye ako na gari, au utaenda na mwenye ako na gari akutoe meno kwa sababu chakaramikia. Unataka mwenye ako finance stable. Are you finance stable? Unataka handsome. Are you beautiful? Unahitaji God fearing. Are you God fearing? So ni lazima uelewe ya kwamba mpendwa, ya kwamba ukae katika maombi, kila ambacho unachokitaka ni wewe unajua. Naye Mungu anatuagiza siku ya leo ya kwamba tukapate kuomba. Mwambie Mungu, ninataka hiki mwaka huu. Mungu, nahitaji hiki mwaka huu. Kila mmoja anajua kuna hitaji uko nacho. Uko na hitaji kila mmoja wetu. Na katika hitaji lako, mchungaji, unahitaji huduma inuke, basi you need to pray. Mwambie Mungu, nipatie watu walio na roho yangu. Unajua saa zingine sisi kama wachungaji tunakoseanga. Tunaomba Mungu atuletee washirika. Anatuleteanga mpaka wengine hata unashindwa hii ni nini. Anakuletea watu unawaombea na ndio wanakusengenya hapo. Lakini ungemwambia Mungu, nipatie watu walio wa roho yangu, hawatakusumbua, watakusikia na kukuheshimu. Mimi niache kuomba ile maombi ya kuambia Mungu niletee washirika kutoka mashariki magharibi. Mimi niache hiyo maombi. Maana niliona hiyo ni maombi ya ujinga. Hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia hivyo. Naambianga Mungu nipatie watu watakayeheshimu roho uliyenipa na waipende na waniheshimu. Maana ukiniheshimu hautanikula akili. Ukinipenda hautanisumbua. Ukipenda baba yako huwezi msumbua. Lakini baba wa kambo unamsumbuanga akili. Maana unasemanga si baba yangu. Bwana asifiwe. Sijui kama wachungaji mko hapo mnaelewa hii mambo. Ukipata mshirika ametoka kanisa lingine ni stress. Lakini ukipata mshirika mwenye umeombea kutoka kwa ulevi, kutoka kwa usherati, kutoka kwa wizi, huyo mshirika anakuheshimu. Maana anajua kule ametoka ni Mungu amemsaidia. Lakini angalia wale umeokota kutoka kwa makanisa zingine, umewadanganyia sijui sadaka, umewadanganyia sijui utawapatia sijui unga, kesho watakukula. Maana si wa roho yako. Na kama wametoka hizo kanisa zingine wakakuja, ni Mungu amewatuma, it is okay. Lakini kama ni wewe uliwadanganya, watakukula siku moja. Bwana asifiwe. James chapter number 5 verse number 17. Inasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Unasikia maandiko yanasema aje? Elisha alikuwa mwenye tabia kama Mungu? La hasha. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mwenye tabia moja pamoja na sisi. Na katika tabia hiyo moja pamoja na sisi, bali inasema kwamba aliomba kwa bidii akasimamisha mvua kwa miaka 3 na miezi 6. Kwa hivyo tunaonyeshwa wapendwa ya kwamba hata sisi tunaweza tukaomba tukasimamisha maafa katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika watoto wetu, katika wazazi wetu, katika jamii yetu, katika taifa letu. Tuko na uwezo wa kusimamisha chochote kilicho kiovu. Unaweza ukasimamisha kifo, unaweza ukasimamisha madeni, unaweza ukasimamisha laana, unaweza ukasimamisha kudharauliwa, unaweza ukasimamisha kung'ang'ana, unaweza ukasimamisha magonjwa, kwa sababu unapoomba kwa bidii. Hallelujah, people of God. Wanasema kwamba Elia aliomba kwa bidii. Kwa hivyo kuwa na bidii, wale wanafunzi ambao wengi walipata KCSE, walipita vizuri, walikuwa na bidii. Walikuwa na bidii. Wa grade 6 walikuwa na bidii.
Grade 9 walikuwa na bidii. Play group, chochote, mwanafunzi yeyote ambaye aliye na akili anakuwa na bidii. Aliye na bidii siku zote hupita. Aliye mzembe hapitangi mtihani. Anasemanga kila siku, "Hawa walimu ni kama wananioneanga." Na kwanza akipata na mzazi naye hajielewi. Namwambia hawa walimu wanakuonea, kila siku wanakuibianga mtihani. Kazi ya mwalimu si ya kuiba mtihani. Kama mtoto hashikanishi, inamaanisha hana bidii. Lakini kama ako na bidii, obvious atapita. Lakini kama hana bidii, atakuaibisha mzazi. Unajua kuna wazazi hawawezi enda shule kwa siku ya closing day. Kwanza ile wakati wa masomo kama yetu, ulikuwa unawekwa hivi number 1 mpaka mwisho. Yaani mumepanga laini hivi, number 1, kama mko 40, number 40 ako huko. Alafu niambie ati wewe ni baba uko hapo na mtoto wako ndiye number 40. Mimi siwezi enda hapo. Ati ndio number 40. Akirudi kukaa yeye ndiye anatangulia. Kule kwa zawadi hayuko. Ni aibu. Kwa sababu hana bidii. Yeye anaenda shule kucheza. Anaenda shule kutafuta wanaume. Anaenda shule kufanya vituko zake. Lakini yule mtoto ambaye aliye na bidii huwa anapita. That's why Biblia inasema ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi, lakini aliomba kwa bidii. Na unajua Biblia haijasema aliomba siku ngapi? Lakini kile kimeandikwa ni kwamba alisimamisha mvua isinyeshe miaka 3 na nusu. Kuna wakati nilikuwa nahubirianga nje. Saa hiyo nimefukuzwa kwa ploti nilikuwa nimejenga kanisa. Sasa nilikuwa nahubiria nje. Mama mwingine nilikuwa nimemwombea. Akasikia nimefukuzwa mahali nilikuwa na kanisa, akaniambia, "Mchungaji, kuna ploti yangu mahali, kuja uende ujenge kanisa hapo." Maana na mimi sikuwa na pesa ya kujenga. Washirika saa hiyo wamenikimbia. Nikaanza kuhubiria hapo nje. Na kulikuwa ni wakati wa mvua. Kulikuwa wakati wa mvua sana. Nilikuwa naambianga Mungu, siku moja mvua imeanza kunyesha. Nikaambia Mungu, sasa nitakatisha kuhubiri mpaka mvua iishe ndio nirudi kuhubiri, ama Mungu usimamishe hii mvua nimalize kuhubiri. Hawa watu si ni wako, wako hapa, na hii mvua si ni yako. Basi Mungu usikubali hii mvua inyeshe. Nikaambia washirika, hakuna haja ya kwenda ndani. Kaeni hapa, hakuna mvua. Na mvua haikunyesha, kukawaka mvua. Kukawaka jua. Hapo ndio mimi nikajua hakuna maombi Mungu hawezi akajibu. Unajua nilikuwa na practice hii ya Eliya. Nataka kumwambia Mungu na hata wewe, Mungu simamisha hii. Na alikuwa anasimamisha. Maana so hata wewe mpendwa, ukiamua ya kwamba unaweza ukasimamisha hata utasa, inawezekana. Unaweza ukasimamisha chochote kilicho kiovu juu ya maisha yako. Kufungiwa nyumba kila wakati, unaweza ukasimamisha. Kuna landlord alikuwa ananisumbua, mimi ndiye alikuwa anafungia nyumba kila wakati. Na ni ukweli alikuwa na haki, maana nilikuwa nashindwa kulipa nyumba. Sasa kila wakati anakuja ananifungia. Lakini siku moja nikaenda nikachukua anointing. Na wewe usifanye hiyo. Don't try this at home. Nikaenda nikachukua anointing. Nikachukua ile bad rock, nikaimwagia. Nikasema, "Wewe bad rock, unasikianga? Sasa ninakuambia hivi. Hakuna bad rock ingine itaingia juu yako. Ni mimi ndio nimekuweka hapa. Bad rock ingine isiingie hapa. Na ikiingia hapa, iwake moto." Hakuna siku landlord alikanyanga kwangu kufunga hiyo nyumba. Sijui aliona nini. Siku moja alisema alikuja hapa, akajaribu kuweka mkono hivi, akasikia mkono ni kama inavurutwa kwenda ndani. Hakurudi kufunga hiyo nyumba. Nilikuwa nimeomba maombi ya kisirani. Lakini wewe uko hapo, kila wakati wewe ndio unafungiwa nyumba na hutaki kuamka uombe. Wewe unakasirikanga, unasema, "Mimi hata sitaki kuomba, nimeomba sana, Mungu hajanijibu." Ni wangapi unafikiria wanaomba? Wako kwa laini, wanaongoja kujibiwa. Alafu wewe ushaomba siku mbili umeacha kuomba, unaongoja ujibiwe. Aje sasa? Unajua tuko watu wengi sana, na imagine tunaomba mtu mmoja. Ni Mungu mmoja hivi tunaomba. Waislamu, Wakristo, Waisi, Walevi, Washerati, makahaba, wote tunamuomba huyu Mungu mmoja. Sasa uniambie, ataacha hao wengine wote, na labda wewe umekuja nyuma kuomba, akujibu wewe kwanza, na wewe umeshachoka? Atajibu wale bado wanaendelea na safari. Amen.
Nakwambia nini, my brother and my sister? Ya kwamba tukapate kuomba pasipo kukoma, tukiwa na bidii, na Mungu wetu atatujibu maombi yetu. Mungu sio mnyang'anyi, Mungu sio mwanadamu aseme uongo, aseme atakulipia shule free alafu mwisho hatakupea hiyo shule. Mungu wetu ni Mungu wa haki, akisema atatimiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuombe wapendwa. Tunapoomba huyu Mungu wetu wa mbingu, tunaomba na tukiwa katika hali ya kuomba na bidii. Maana inasema kwamba Eliya aliomba kwa bidii, na alipoomba kwa bidii naye alipata kusimamisha mvua kwa muda wa miaka 3.5. Ningeomba wewe ambao unanipata siku ya leo, pendo, ukaamke kutoka kwa usingizi na wewe ukapate kuomba na kwa bidii. Wathesalonike wa pili mlango ule ni wa tatu aya yake ni ya kwanza. Wathesalonike wa pili mlango wa tatu aya ya kwanza inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, tuombeeni ili ujumbe wa Bwana uzidi kuenea upesi na kupokelewa kwa heshima kama vile ulivyo kati yenu. Huyu ni mtumishi wa Bwana Paulo anaongea na kanisa la Wathesalonike. Nawaambia ya kwamba basi na sisi tuombeeni. Mara ngapi wewe umeombea pasta wako? Brethren, mara ngapi unaombeanga pasta wako? Umewahi omba hata siku moja? Sasa siku hiyo ukaacha kujiombea, ukaombea pasta wako na mke wake ama mume wake na watoto wake. Siku hiyo unasema siombei kitu ingine, naombea pasta wangu na familia yake. Umewahi fanya hivyo? Wewe kila siku ni wewe tu, pasta akuombee. Pasta niombee. Mimi ndoa yangu iko na shida. Wewe unajuaje kama pasta ndoa yake ina shida? Hata pasta anahitaji kuomba. So Biblia inasema kwamba ombeni, mtuombee ili ujumbe huu ukubaliki. Kwa nini leo, siku ya leo, neno la Mungu halikubaliki? Hakuna watu wanaoomba, wanaoombea mtumishi wao ili ile neno analolihubiri likubaliki. Mimi nakuhubiria kila siku, ninakuombea kila siku. Umeikesha ukiniombea siku moja, Mungu aweze kutimiza hii maombi ninaoomba na hii neno ninalohubiri likubalike na watu wengine vile wewe umelipokea. Umeiniombea? Maana ninakuhubiria, niko na 5 years sasa ninakuhubiria live. 5 years on the line. Huu ni mwaka wa sita. Je, umeikesha ukiniombea kisema Mungu tumia mtumishi wako neno ile analolihubiri likubalike mbele ya watu wengine kama vile nimelipokea mimi? Umewahi? Basi huyo waka anayekuhubiria, umewahi kesha ukiomba ukimwombea neno hilo likubalike kwa watu wengine? Wale walevi walikubali, wale wezi walikubali, wale wanyang'anyi walikubali, wale watu waovu walikubali hilo neno ili nao waokoke wakuje kwa njia za Mungu. Sasa Paulo anasema kwamba hatimaye ndugu zangu tuombeeni ili ujumbe wa Bwana uzidi kuenea. Kwa hivyo ndio ujumbe ukaweze kuzidi kuenea, wapendwa, kunahitajika watu ambao wataamka na wakapate kukesha wakiomba, wakiombea mtumishi wao, wakiombea neno la Bwana lipate kuenea kwa watu wote. Kwa hivyo tunahitaji watu ambao wanaweza kukesha wakiomba. Wangapi leo wanakesha wanaombea viongozi wa Kenya? Wanasema Mungu wasaidie watu wakapate kuongoza kulingana na maagizo na maadili yako. Hatuombei viongozi wetu. Kwa Mungu anataka wapendwa, tukapate kusimama na katika hali ya kuomba ili Mungu atusaidie. James chapter number 5 verse number 18 inasema hivi: akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. James chapter number 5 verse number 18. Maandiko inasema kwamba Eliya akaomba tena, na alipoomba tena ile mawingu yakaanza kujiwinda tena, yakakusanyika tena. Baada ya kukusanyika tena, yakatoa tena mvua katika nchi.
Na nchi ikazaa matunda. Kwa hivyo mpendwa, nahitaji kila ambacho ulichokiona mwaka jana ambapo hakikuweza kuzaa, sasa ni jukumu lako mwaka huu ukapate kuomba na kukesha, ukiomba ili yapate kuzaa matunda. Maana Eliya alipofunga mvua miaka hiyo yote 3.5, huyo huyo Eliya ndiye aliyefungua tena mbingu, ikanyesha mvua na ikazaa matunda yake. Kwa hivyo na wewe pia uliyeomba na ukakosa kujibiwa, ndiye utakayeweza kuomba, na baada ya kuomba ukafungue baraka zako, ukafungue mbingu tena, ikajibu maombi yako. Maombi yaliyofungwa unaweza ukafungua tena na ikazae matunda. Ndoa yako izae matunda, watoto wako wazae matunda, biashara yako izae matunda, huduma wako uzae matunda, kwa sababu ya kwamba Eliya aliomba mpendo, na alipoomba maandiko yanasema kwamba na katika kuomba kwake alifungua mbingu na mbingu ikanyesha mvua. Kuna siku moja nilikuwa napenda sana kupelekea mtumishi wangu chakula ya kukula. Kwanza sukari singetaka hata siku moja akose. Nilikuwa nawawekeanga credit. Wewe hujaiwekea hata pastor wako credit hata siku moja. Unatakanga tu pastor akupigie simu. Na asipokupigia unakasirikianga yeye. Hadi huyu pastor hata afuatiliangi watu. Na wewe ufuatiliangi watu. Wewe unataka ufuatiliwe na wewe ufuati. Apandacho mtu ndiye atakachovuna. Wewe hutaki kufuatilia pastor wako, wewe unataka pastor akufuatilie. Sasa mimi nikawa naweka credit kwa mama, naweka credit kwa pastor. Nanunua unga nampelekea, nanunua sukari nampelekea, nanunua maziwa nampelekea. Lakini kwa naambia Mungu kitu moja hivi, Mungu usiwahi kubali mimi siku moja nikose sukari kwangu. Sijawahi kosa sukari kwa nyumba yangu. Hata niwe sina pesa, sukari naye sijawahi kosa. Kwa nini? Nilipanda. Kwa hivyo Eliya aliomba na akafungua mbingu aliyeifunga yeye. Kwa hivyo mpendwa, kuna vitu ambao ndani ya maisha yako zimekosa kuzaa matunda, unahitaji uamke katika mwaka huu wa 2026 ukapate kuomba na Mungu atakusaidia na ikazae matunda. Bwana asifiwe sana. Amen. First is Wathesalonike mlango ule ni wa 5 aya yake ni ya 17. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:17 inasema, salini kila wakati. Salini kila wakati. Wacha nisome hii verse nyingine ya my director here. Salini kila wakati. Chapter number 5 verse number 17. Verse hii yake inasema hivi: ombeni bila kukoma. Hii yake ndio iko wazi vizuri. Ombeni bila kukoma. Kwa hivyo si kuomba leo, kesho umeacha kuomba. Nasema Mungu sasa unijibu. Ombeni bila kukoma. Unaomba ndoa ipone, omba bila kukoma. Unaomba kazi ipatikane, omba bila kukoma. Unaomba huduma inuke, omba bila kukoma. Unaomba maisha yako ifanikiwe, omba bila kukoma. Unaomba Mungu akupe mtoto, omba bila kukoma. Unaomba ufungue biashara, omba bila kukoma. Unaomba ukuwe na sura nzuri. Unajua kuna watu wanaombanga mpaka wakuwe na sura mzuri. Wacha hizi ya kujipridi. Unajipakanga poda mpaka utaki mvua ikunyeshe na mvua na ukitoa kajasho. Hii. Sasa tuseme wacha tu imagine tuko Mombasa. Alafu sasa ndio umejipaka poda. Sasa unakaa kama kashetani kengine. Alafu sasa hiyo wacha sasa kajoto kawake kale kazuri ka Mombasa. Kajasho katiririke kembamba. Sasa uniambie utajipangusa aje? Na uko na kitambaa cha white kama hii. Uniambie utajipangusa aje? Sasa ndio unafanyanga hivi. Hiyo siku ujipangusa jasho. Jipangusa ni hivi unapitisha. Amen. Nakwambia nini my brother? Kuliko hiyo yote, ambia Mungu nataka niwe mweupe. Utakuwa mweupe.
Kama hutaki kuwa mweusi, na sijui nani alikwambia ati watu weupe ndio wanakuanga warembo. Kila mtu ni mrembo. Mweusi na mweupe ni warembo. Wewe kama ujiamini na kujipenda, sauli yako. Mimi najipenda. Because I'm very handsome. Sijui wewe unajiangalia wewe mwenyewe unasema mimi hata sina sura. Nakaanga hata kama nyani. Wewe kaa kama nyani basi, wewe ndio unajua hivyo. Lakini yule mtu ambaye anajielewa, maana yasema aje? Yule mtu akaomba na akasema ya kwamba mpaka aumbiwe mpaka matiti. Katika Ezekiel mpaka matiti. Sasa wewe uwezi ukaomba kama uko na ingine mpaka inakushinda kilo, ambia Mungu nataka ipungue. Hii mbona inakaa kubwa hivi? Ambia Mungu ipungue na Mungu anasikianga. Unajua shida ya watu amwamini Mungu anasikianga. Hakuna kitu Mungu hawezi jibu. Kuliko kwenda kujidunga sindano ati hapa nyuma ndio ukuwe mkubwa, mwambie Mungu nataka nikuwe mkubwa. Mungu atakutengeneza vile anataka. Hakuna kitu Mungu hawezi akajibu. Lakini sasa kuomba kwetu ndio kubaya. Tunamuomba Mungu kwa kumkosoa. Bwana asifiwe sana. Mwingine unakuta ameweka hapa inaitwa earring. Umeziweka masikio yote. Hakuna mahali kumeandikwa hivyo. Maana ikasema tuweke earring wa mama. Lakini haijasema tuweke masikio yote. Unakaa kama kaapa. Mi kanisa lenye na hudumu, ukikucha na hizo pini zote hivi kwa masikio yote, lazima utatoa. Because huko si kwa paa, huko ni kwa Mungu. Na kwa Mungu ni ukue smart. Ati uko na pini hapa juu, usijue hapa kwa mapua, mpaka kwa macho. Hujaiona hata wanaume wameweka pini kwa macho? Nashindwa ngawa watu ni Mungu aliumba ama ni shetani? Lakini kuliko hiyo yote, ungechukua hiyo muda wako wa kujidondoa dondoa hiyo, ukaombe, ukamwambia Mungu, mimi nataka nikae hivi. Na Mungu anajibu. Mimi nimeiombea mtu ambaye alikuwa anasemekana hawezi pata mtoto. Na nikamwambia hii tumbo iliumbwa ipate ipepe mtoto. Sio ikaa hapa kubeba chakula na matumbo hapa, ipepe mtoto, na akapata mtoto. Mpaka bwana yake akakokea hapo. Kwa sababu hakuna maombi mpendwa Mungu hawezi akajibu. Mimi ninaamini hivyo kwa sababu kama Mungu ameponya kansa in our church. Na mimi sikwambii usiende hosi. Lakini kama unaamini Mungu anaweza ponya, kuja tukuombe. Maana mimi najua daktari utibu na Mungu uponya. Ndio na hapa wanainukia Nabii Awori. Anafaa kamatwe na hiyo miujiza. Wewe niambie miujiza gani inapimwangwa na microphone? Microscope inaitwa. Miujiza gani inapimwa na hiyo? This is spiritual matter. Sio mambo na udaktari hapo. Na kama daktari ameshindwa kuponya, Mungu ameponya. Shida iko wapi hapo? Miujiza nayo tutaifanya kwa mazingira mazuri na kwa mazingira mabaya. Miujiza nayo tutaifanya. Watu hupona HIV by prayer because God answer prayer. Mungu huponya kansa. I've seen Mungu akifanya hiyo. Mimi ni mmoja Mungu aliyeponya mgongo na daktari alikuwa ameshindwa. Alafu niambie Mungu aponyi na aje na aliniponya mimi. Mungu aliponya nywele yangu kumea. Daktari alikuwa ameshindwa. Utaniambiaje Mungu aponyi? Wewe usiniletee bwana, kwenda na huko. Huwezi ni confuse uwezo wa Mungu na daktari. Huwezi nichanganya. Kuna kazi ya daktari na kuna kazi ya Mungu. Daktari anidunge sindano, Mungu aniponye. That's all. Bali nasema nini? Ya kwamba ombeni bila kukoma. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wa kuamka na kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma, bila kuchoka. Sio kuomba siku mbili umechoka unasema mimi hata siku hizi nikawa maombi haijibiwi. Maombi haijibiwi, nani alikwambia haijibiwi? Ni wewe hujaomba. Wewe usaomba na ukachoka. Na katika hiyo kuchoka kwako wengine wanaanzanga kuomba. Ningependa mpendwa, siku ya leo Ukaweze kuamka kutoka katika usingizi wako, basi ukapate kusimama na kuomba. Biblia inasema ya kwamba watu wa Amora ambao walikuwa wanaitwa Paulo na Sila. Hebu tuende katika Matendo ya Mtume. I'm about to finish the service. Matendo ya Mtume. Matendo ya Mtume mlango ule ni wa, sijui kama wewe uko hapo. Matendo ya Mtume chapter number 16 verse number 25. 16, Matendo ya Mtume 16 mstari ule ni wa 25. Biblia inasema hivi, my first here, nasema ya kwamba ghafla kulitokea tetemeko kuu wa ardhi ambao ulitikisa misingi ya gereza, mara milango yote ikafunguka na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikawaacha. Bwana asifiwe. Hebu turudi pale 25. Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Verse 25. Paulo na Sila walikuwa wanaomba na wakimsifu. Kwa hivyo katika prayer zao zilikuwa na sifa, zilikuwa na sifa, zilikuwa na shukrani, zilikuwa na ile roho ya kuchangamka. Maandiko yametuambia aje ya kwamba tunapoomba tuwe na roho ya kuchangamka. Kwa hivyo Paulo na Sila walipokuwa gerezani, Yesu wamefungwa. By the way, wakati mnatazama zile picha ama zile video za Kristo vile walikuwa wanateswa Wayahudi, tunapoangalia Paulo na Sila, mikono yao ilikuwa imefungwa pingu, na katika hiyo imewekwa kwa kibao. Hiyo kibao imepigiliwa, imetengenezwa mahali wanaingisha mikono. Kwa hivyo hawezi toa mikono hiyo na hawezi ipeleka mbele, mikono hiyo iko hapo. Miguu the same. Paulo na Sila walikuwa wamefungwa hivyo. Lakini licha kwamba walikuwa wamefungwa mikono yao, walikuwa wamefungwa miguu yao, minyororo ilikuwa imewafunga, katika hiyo yote walikuwa wanaomba na moyo wa shukrani, na moyo wa sangwe, na moyo wa sifa. Lakini many people today, when they pray, they complain a lot more than prayer. Hey, Mungu sijui ni nini, mimi sijui Mungu ni kama nitaacha. Sasa hiyo sasa unakasirikia mpaka mapastors. Hey, mapastors siku hizi wote wamekuwa wakora, si wewe ukuwe mzuri basi. Wewe unasema pastor wote wamekuwa wakora na unataka pastor mwenyewe akuombe. Uniambie kama vile umechanganyikiwa. Kama wote ni wakora, si ujiombee. Uweze mafuta usiye ya heshimu hayawezi yakafanya kazi kwako, tukiambiana ukweli. Lakini ukiheshimu mafuta, obviously itafanya kazi kwako. Wewe enda upike chakula na mafuta ile ambao roho yako itaki. Unaangalianga unasema hii mafuta hata si mzuri. Hii ukipika nayo inaweza ikakuuma na tumbo. Enda upike nao uone vile tumbo itakusokota. Itakusokota, utakaa karibu na choo. Lakini ukipenda mafuta, kama vile tunapenda mafuta inaitwa uto. Ukipika unasemanga hii chakula ni tamu, maana roho yako inaipenda. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba Paulo na Sila walikuwa wanaomba wakiwa na moyo wa shangwe, wakiwa na moyo wa sifa. Yesu wako gereza, Yesu wamefungwa mbingu, Yesu wamefungwa miguu na mikono, lakini licha kwamba wamefungwa, walikuwa na sifa. Mungu, tunajua tumefungwa, lakini tunajua utatutoa hapa. Bali inasema kwamba walikuwa wanaomba wakisifu, wafungwa wengine wakitazama. Mimi nakumbuka wakati hapo nilifika prison in Australia, kwa nimefungwa hapo. Hapo nilihukumiwa prison in Australia, hapo nilihukumiwa. Sasa nilipohukumiwa siku ya kwanza mimi nilifika gerezani saa 10 ya jioni. Hapo ndio niliingia gerezani. Lakini nikiwa nje nilikuwa naambia Mungu, Mungu si gari ianguke na isiue mfungwa yote, iniue peke yangu.
Tulikuwa tumepanda ile inaitwa Mariana, ile lori kubwa ile. Sasa ndio tulikuwa tumepepwa nayo. Kaambia Mungu, hii gari ianguke na isiwe mtu, iniue peke yangu mimi. Lakini imagine gari ikuanguka, haikuniua. Mimi nilijikuta prison, ndio hiyo imeandikwa Industrial Area Prison. Hii. Sasa wacha geti ifunguliwe. Kuingia ndani, unaambiwa toa kiatu, toa mshipi. Nilikuwa na kacheni hapa, nilikuwa nimeweka kwa mkono. Ngaambiwa toa, hata sijui kalienda wapi actually. Sijui kalienda wapi. Nikavalishwa zile nguo za mawande zao zile. Zile basapra. Sasa nikavalishwa. Sasa nikiwa pale, nilipoingia ndani nikaona kumbe niko prison. Mimi nakwambia hiyo usiku niliomba. Maana nilienda hata niliwekwa nilale karibu na choo. Unajua choo iko ndani. Sasa niliwekwa hapo kwa mlango. Sasa wakienda kwa choo wananipitianga mimi juu. Wanapita wakiingia kwa choo. Sasa hiyo choo hata sitaki kukumbuka mambo ya prison. Lakini niliomba siku hiyo. Nikaambia Mungu, kumbuka ile kazi inayofanya kanisani kwako na mopping church kila Saturday. Na Wednesday na mop church. Kumbuka hiyo. Mpaka watu wakasema, utuhubirie. Nikawahubiria saa 5 ya usiku. Asubuhi yake ilipofika watu walikuwa wananipea mashtaka yao. What happened? Mimi nilikubalika mpaka yule mwenye anapika chakula. Mimi vile unasikianga ati wafungwa wasio wanateswa, mimi sikuteswa. Why? I was a prayer warrior. Lakini wewe kama ni wewe ungeingia hapo prison, ungeacha kuomba. Useme Mungu aniache niingie prison. Mimi nakumbuka mpaka maaskari wakaniambia, wewe ni pastor? Nikamwambia mimi si pastor, mimi ni mwimbaji. Maana hata siku nataka kusikia mtu akiniambia mimi ni pastor. Lakini katika hiyo nikamwambia Mungu, wewe Mungu sikubali nikufie hapa mimi. Ni saa fika sasa, usiniache tena nikufie hapa. Sasa nikasema sasa sitaki kufa tena. Nikakaa hapo. Nakumbuka askari mmoja tulikuwa naye akaniuliza, na washirika wako wakikosa kukuja kutoa ndani utawaombea? Nikamwambia nawaombea sana, hata sasa hivi sinawaombeanga. Mungu akafanya njia, nikatoka gerezani. Katika prayer ya kumsifu. Wapendwa, tunapoamka na asubuhi na mapema, tunapokuwa katika muda wetu wa kutenga na Mungu, tukawa katika hali ya maombi na moyo wetu katika maombi, ikawa na furaha ya kuomba, ikawa na furaha katika maombi yetu. Wapendwa, Mungu wetu atajibu maombi. Lakini tutakapokuwa tunaomba na katika kuomba kwetu kuko na huzuni, tusitarajie Mungu atujibu maombi. Mungu akinijalia nitakuwa nafundisha kwa nini maombi hayajibiwi. Mtumishi wa Bwana alikuwa anafundisha vizuizi zinazozuilia watu kumuona Mungu. Sijui kama ulimsikiza ama ulikuwa hapo tu. Kuna vitu ambazo Mungu anaangalia tunapoanza kuomba. Natamani siku ya leo ningepata mtu mmoja anaweza akatambua siri katika maombi. Wapendwa, hiyo ndoa yako inahitaji maombi. Ndoa huwezi ukasimamisha bila maombi. Watoto hauwezi ukawasimamisha bila maombi. Huduma huwezi ukasimamisha bila maombi. Kazi huwezi ukasimamisha bila maombi. Biashara huwezi ukasimamisha bila maombi. Sa mpendwa, vitu zote katika maisha haya tutavipata katika maombi. Na ndio maana adui shetani amefanya juu chini kufunga watu wasielewe masaa ya maombi. Angalia masaa ya kesha, watu wangapi wanakuanga mkesha? Na watu wanalala kwa vitanda na kunguni zimejaa hapo, zinawakula usiku wote. Hiyo nyumba yenyewe achalipa, lakini ako hapo hataki kwenda mkesha. Ukiwaambia tuende kesha, wanalala, wanajifanya wako very busy, na busy kulala. Kulala kwenyewe ni mashida yenyewe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, ningependa kusema siku ya leo ya kwamba wacha tukaweze kuamka tukaingia katika maombi. Maombi. Wacha maombi yakuwe kama chakula ya kila siku. Maombi kuache, wacha iwe breakfast, iwe lunch, iwe supper. Unapotembea maombi, Unapolala maombi, unapokula maombi. Lakini kuna watu hata hawaombeangi chakula. Kuna watu hata hawaombei hata mtoto wao akienda shule. Many people, they don't understand the secret in prayer. Nataka niombe na wewe napoenda kumaliza ibada hii. Lakini mpendwa, ningependa utambue ya kwamba Paulo na Sila waliomba katika gereza, na milango ya gereza ikafunguka, na minyororo iliyokuwa imewafunga ikafunguka. Na kuombea siku ya leo ya kwamba Mungu akakupe ufunuo wa kujua kuomba minyororo iliyokufunga mwaka uliopita. Hiyo minyororo ikuachilie. Minyororo ilifunga ndoa yako, minyororo ilifunga watoto wako, minyororo ilifunga mafanikio yako, minyororo ilifunga huduma yako, minyororo ilifunga tumbo lako, minyororo ilifunga pesa zako. Mungu akusaidie ili utambue siri iliyo ndani ya maombi. Kupata mke mzuri ni maombi. Kupata mume mzuri ni maombi. La si hivyo utapata photocopy. Na photocopy ujue obvious, sio kila mahali itaingia. Kuna mahali unaitishwa original. Na ukiitishwa original na wewe ulichukua photocopy, basi ndio maana unakuta kwamba photocopy inaharibika. Mungu akusaidie na akupe neema ya maombi. Mimi nataka kuomba na wewe uko hapo. Naishi kwamba neema ya maombi ilipunguka ndani yako. Unaishi kana kwamba hujaokoka na ungependa kuokoka. Nataka nikaweze kuomba na wewe. Mungu akurejeshe maombi. Ulikuwa unaamka usiku wa manane unaomba, leo huwezi ukaamka, usingizi imekuwa mzito. Ulikuwa unaweza ukafunga ukiomba, leo hii maombi imekuwa ni shida kwako kuomba. Huwezi ukafunga hata siku moja. Ukifunga unasikia kisungusungu. Ulikuwa unaweza ukakesha ukiomba, lakini leo hii imekulemea. Nataka niombe na wewe. Kinataka nianze na wewe ambao hujaokoka na ungependa kuokoka, rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Natubu dhambi na makosa. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo unisamee dhambi zangu, nioshe na damu yako, unitakase na unifanye mwanao. Kuanzia leo Bwana Yesu, nimeokoka na hata nakuamini. Sema amina. Nataka kuomba na wewe ambao ulikuwa unaomba na neema ya maombi ikapungua ndani yako. Kwa unafunga neema hiyo ikaisha. Kuna mko usiku wa manane maombi hayo ikaisha. Basi ningependa niombe na wewe na Mungu akurejeshe hiyo neema ya maombi. Nyosha mikono yako ukielekeza kwenye screen tunapoomba. Wewe ambao unatumia runinga yako, wewe unatumia mtandao ya kijamii, unaweza ukawekelea mikono yako. Wewe ambao unatumia radio, shika hiyo radio yako tunapoomba, na Mungu ataachilia neema. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, muumba mbingu na dunia, naomba nikuachie huyu Bwana ameokoka siku ya leo, amepeana maisha yake kwako Bwana, na mkabidhi mikononi mwako mtakatifu. Naomba neema yako na kibali chako mfalme ukamshikilie, na kataa roho ya dhambi ndani yake. Roho ya kurudi nyuma haina uwezo juu ya maisha yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba ni kwa ajili ya huyu Bwana aliyekuwa ananitazama siku ya leo. Alikuwa muombezi na maombi yake yakapungua. Aliomba Bwana akafika mahali akakata tamaa. Alifika mahali Jehova Jireh akakosa kujielewa. Narejesha neema ya maombi ndani yake. Nakemea kila roho ya kuipa maombi kwa maisha yake. Baba, ninaachilia uombezi. Naachilia neema ya maombi mtakatifu ikasaliwe ndani ya watu wako. Wale ambao walikuwa hawawezi wakaomba wakaanza kuomba kuanzia leo. Wale ambao Bwana walikuwa watambui neema ya maombi wakatambue kuanzia siku ya leo.
Neno hili, Mfalme, likafike ndani ya maisha yao, likafungue neema ya maombi ndani yao. Waliokuwa hawawezi wakafunga wakaanza kufunga, waliokuwa hawawezi wakaomba wakaanza kuomba sasa. Nakemea kila roho yote ya kupenda chakula, nakemea kila roho yote ya kupenda usingizi. Bwana wa majeshi, kawaachilie kuanzia dakika hii. Baba, bariki kila mmoja na ukampe neema hii. Asante Mtakatifu kwa muda huu Bwana umenipa wa kuweza kuwa hewani. Jina lako litukuzwe, Mfalme. Naombea huyu Bwana ana mtoto. Naombea huyu Bwana ana kazi. Naombea huyu Bwana ana school fees. Naombea Bwana huyu mtumishi wako. Naombea Bwana taifa letu la Kenya. Naomba hata kwa ajili ya taifa la Tanzania linapoendelea Bwana uchaguzi. Nakataa kila roho yote ya mauaji katika jina la Yesu. Roho ya kutoa watu kafara naipinga. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya barabara zetu. Napinga kila ajali, Mtakatifu, imeinuliwa. Roho zote zinazotawala kutoa watu makafara kwenye njia, napinga hizo roho katika jina la Yesu. Roho yote hataki kwenye barabara zetu, na afunja hizo ngome, my Father, my God. Mtakatifu, inuliwe na utukuzwe. Wote wamekata tamaa Bwana, natangaza roho zao Bwana kuanzia leo ukasiinue. Na watoa walio chini Bwana kuwainua. Na weka kwenye Bwana neema yako. Waliofinyiliwa Bwana wakatoke kwa hiyo mateso katika jina la Yesu. Wagonjwa magonjwa ikawaachilie, Mtakatifu. Waliotasa wakafunguliwe tumbo zao. Waliolemewa na mizigo mizito Bwana wakawe huru kuanzia siku ya leo. Baba, ninaachilia neema na kibali chako, Mtakatifu. Asante kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako, Mfalme. Naomba kila mmoja aliyenipata katika taifa la Kenya na hata wote walionipata kupitia nje ya Kenya, Baba, nena na mioyo yao. Naomba wote partners Bwana wamekuwa pamoja nasi katika ibada hizi ziweze kuendelea kwa hewani. Bwana, mwaka huu wape ushuhuda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen. Amen. God bless you so much. Asante sana kwa muda wenu wa kupata kuwa pamoja nami, na Mungu wa mbinguni awabariki, na Mungu awape neema, na Mungu awainue. Tunapoimba worship hii, tunapoenda kumalizia, na Mungu akubariki na akutende mema. Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Shalom, kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hizi, basi mimi kutoka kwangu sina la ziada. Nawaga nikisema shalom, God bless you so much. Jina langu ni Apostle Daniel HM. Mungu awabariki na Mungu awatende mema tunapoendelea kuungana pamoja, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Kwa hapo ungependa tuombe na wewe baada ya ibada hii, basi nifikie kwa namba ya 0746 10 61 63. Wale ambao mko outside in Kenya, namba ni +254 0717 35 85 79. God bless you tunapoendelea kumtukuza Bwana na katika maombi, na neema ya Mungu na itoshe. Shalom, shalom. Wewe ambao ulikuwa na kilio, Mungu akuondolee hiyo kilio. Wewe ambao ulikuwa unang'ang'ana, maisha yako yasing'ang'ane tena. Shalom, shalom.